Na kisa alafu nikifikiria nacheka sana.
Unachokitafuta utakipata.
Yaani nikifikiria nacheka sana. Yaani ujue kuna kitu kilinikutaga miaka ya nyuma huko kipindi cha utoto.
Mm.
Unajua yakifikaga maswala ya siku ya Idi kuna ule utembezi ule.
Ndio.
Kutamba sikukuu.
Wameenda Coco Beach. Wameenda kwa ndugu kutembelea. Wengine wameenda kwenye maklabu klabu, kila mtu kutokana na vile anavyohisi familia yake wamepanga jinsi ya kuenjoy.
Ndio.
Sasa hadi sijui ungekuwa sijui ungefanyaje Bwana Musa.
Nacheka mwenyewe.
Eh.
Familia yetu sisi tumepanga tukaangalie wanyama.
Eh.
Mwende zoo au wapi?
Naanza kucheka sasa.
Eh.
Sasa mpaka kwenye mbuga wanyama wa kufuga wale, si unajua?
Mm.
Kwenye zoo.
Kwenye zoo.
Kwenye zoo wanawekwa kwenye mabanda.
Mabandani hapo.
Eh.
Kigamboni kule walipo chini.
Wapo kule.
Sasa tumeenda tumekutana na mhusika bwana, si shida yetu.
Mm.
Tumekuja tunataka tumuone Simba live. Nataka muone Simba.
Nye Simba tu basi.
Eh.
Wajamaa wote hapa, lakini si shida yetu Simba. Haya, kuna wenzenu kwanza wameenda. Ngoja warudi. Wamerudi kweli, washikaji wamepiga picha.
Mm.
Wamependeza, yani wamekaa naye vizuri. Simba yuko kwenye banda, wako nje. Picha kali kweli.
Eh.
Mimi naona kama chelewa. Jamaa akasema haya tuanze safari.
Kwa mwenye Simba.
Tukamwone Simba. Nenda nenda. Njiani mnapita fisi lakini akili ipo
Kwa Simba tu.
Kwa Simba.
kwa Simba.
Kama saba saba bana kwa Simba.
Sasa jamaa anayetuonesha tumeenda naye. Tumefika sehemu kwanza kasimama. Mbwa akasimama vipi? Ambia oya. Banda pale liko wazi ya Simba sioni. Kianga Simba onekane. We! Nilivurugwa. Jamaa anambia alikuwepo sasa hivi hapa basi. Kuja kulia.
Eti wewe. Mwana bana kwa Simba.
Kuliharibika. Kila mtu akili imehama. Simba onekane.